Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Hii, haleluya. Kwa hiyo ninakuombea Mungu akusaidie ya kwamba katika mikutano hii uwe umeondoka na neno la kukufaa, sio tu uwe umeondoka na kichwa cha mkutano wa sasa ni jioni, tumekaribia wapi? Unakutana na watu huko, mkutano umeisha, umejifunza kitu gani? Sasa ni jioni, tumekaribia nyumbani. Kitu gani? Sasa ni jioni, tumekaribia kitu. Na kuuliza kitu gani, unabaki tu na heading. Niwapongeze wale ambao walikuwa wanaandika katika mkutano huu, na ninawahakikishia waliokuwa wanaandika wameondoka na hazina kubwa. Haleluya. Nikupe ushuhuda kidogo. Wakati ninaanza kupokea imani hii nikiwa kidato cha tatu kwenda cha nne, nilianza na mimi kwa kuandika. Kila fundisho nilikuwa nahudhuria nilikuwa ninaandika, na ninataka nikupe taarifa. Daftari la kwanza nililoanza kuandikia mafundisho mbalimbali ya imani hii mpaka leo ninalo. Na sio tu daftari la kwanza, lilijaa, nikawa na daftari lingine, nikanunua counter, nikawa na diary kadri ninavyozidi kwenda, na hizo kumbukumbu mpaka leo ninazo nyumbani kwangu. Nimezitunza na ziheshimu kwa sababu ninajua zina historia yangu. Lakini hata wakati mwingine ninapokuwa ninaandaa masomo, kuna kitu fulani kinakuja kichwani kwamba kuna somo fulani ulishawahi kuliandika lina point ambayo ni muhimu iongezee hapa. Kwa hiyo ninaenda ninafungua kumbukumbu zangu, ninapitia, inanisaidia. Nataka niwaambie, anzeni tabia ya kuwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Na wanafunzi wanaenda darasani na madaftari na peni na Biblia. Haleluya. Na hivyo sio tu mwisho wa mkutano huu, kila inapoitwa Sabato, kila mhubiri anaposimama, uwe na peni, daftari na Biblia. Itakusaidia kulijua neno. La si hivyo utabaki na ujuzi wa juu juu tu wa maandiko matakatifu. Na watu wakikuuliza thibitisha imani yako, unaanza kuchukua simu kutumia wainjilisti message. Hebu nitumie fungu fulani hapa linalohusu vyakula. Ninawasisitiza, jifunzeni kuwa wanafunzi wa neno la nani? La si hivyo mtapotea na madanganyo ya uongo. Usijidanganye, mimi nipo kwenye imani ya kweli, siwezi kutoka. Kama hulijui neno utatoka tu, maana utashindwa kulithibitisha neno. Kwa ni muhimu ulijue neno. Unapolijua neno unamjua Mungu. Na Yohana 17 Yesu anasema, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyefanya nini? Kwa hiyo uzima wako wa milele unategemea na wewe kulijua nini? Ili ulijue, unapolijua neno itakusaidia kumpenda yule unayemwabudu, maana huwezi kumpenda usiyemjua, na unamjua kupitia neno lake. Haleluya. Nimeona ni muhimu niwaeleze hayo, maana yatawasaidia hata baada ya mkutano huu katika maisha yenu ya Kikristo. Somo la leo nimelipatia kichwa kinachosema Marekani katika unabii. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ninakushukuru kwa ajili ya masaa haya tunapoanza tena darasa lingine la kujifunza unabii katika kipindi hiki cha kweli za unabii, tukiangalia unabii huu mwingine muhimu kwa nyakati hizi za jioni, ukatusaidie na kutuongoza. Roho yako Mtakatifu akawe mwalimu mkuu, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Ndugu zangu wapendwa, tumeangalia katika unabii kwa wiki zote hizi mbili jinsi ambavyo Biblia imekuwa ikitabiri mataifa mbalimbali yakiibuka, na mataifa hayo namna ambavyo yalikuwa yana behave, namna ambavyo yalikuwa yanatokea na kufanya mambo yake na hatimaye kuangamia. Tuliona katika Daniel sura ya 2 na Daniel sura ya 7 na Daniel sura ya 8 mataifa kama Babeli, Wamedi na Waajemi, Wayunani pamoja na Warumi yameelezwa. Na unaweza kujiuliza, hivi ni kwa nini Biblia imezungumza mataifa tu hayo manne? Je, hakukuwahi kutokea mataifa mengine makubwa zaidi ya hayo?
Imewahi kutokea mataifa mengine makubwa kuliko hayo. Kule Amerika Kaskazini kuna jamii ya watu wa Maya, walikuwa watu taifa kubwa waliofanya mambo makubwa, lakini hawatajwi na unabii kwa sababu mambo wanayoyafanya hayaingiliani na mpango wa ukombozi. Kulikuwa na mataifa mengine huko upande wa Mashariki ya Kati, China, huko Russia, mataifa makubwa tu, lakini hayatajwi katika unabii kwa sababu hayahusiani na mpango wa ukombozi. Mataifa yanayotajwa yanahusiana moja kwa moja kwa sababu matendo yanayotendwa na falme hizo yanaingilia moja kwa moja mpango wa nini? Aidha kwa kuwasumbua watu wa Mungu, kwa kuwaletea tabu, ama kwa kuwaletea rehema. Sasa leo tutaangalia katika unabii namna ambavyo Ufunuo imeeleza juu ya kuibuka kwa taifa la Marekani na namna ambavyo inatuambia Marekani itafanya nini katika siku zinazokuja. Sikiliza Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 10 inatueleza juu ya mnyama anayetoka katika bahari, mnyama ambaye tumemwangalia katika masomo mawili ambayo niliyapatia kichwa kinachosema mtu wa siri. Mnyama huyu ndiye pembe ndogo inayotajwa na Daniel sura ya 7 na Daniel sura ya 8, yaani mamlaka ya Rumi ya kidini. Lakini kuanzia Ufunuo 13 fungu la 11 Biblia inatuelezea mnyama mwingine akitokea. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana-kondoo, akanena kama joka, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye afanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie yule mnyama wa kwanza
Ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Biblia inatuambia katika Ufunuo sura ya 13 fungu la 14 mpaka 15 juu ya ufalme, akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la mauti, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wasujudio sanamu ya mnyama wauawe. Kwa Biblia inatuonyesha taifa hili jipya linaloinuka, linalofananishwa na mwanakondoo. Taifa hili wapendwa, Biblia inatueleza ya kwamba wakati linaibuka lilikuwa kama mwanakondoo, lakini baadaye likanena kama joka na kuanza kutumia uwezo wa mnyama ule wa kwanza, yani Rumi ya kidini, na ukaishawishi dunia itengeneze sanamu mfano wa utawala wa mamlaka ile ya Rumi, na wote ambao walikataa kutekeleza maagizo yale walikumbwa na changamoto. Nikukumbusha funguo za unabii. Wakati tunajifunza kitabu cha Danieli 7 fungu la 17, tuliona wanyama wanapotajwa katika Biblia humaanisha taifa ama falme. Kwa hiyo popote Biblia inapozungumza habari ya falme inatumia neno wanyama. Tukaona hata nchi yetu Tanzania tunamtumia mnyama twiga kutuwakilisha, na mataifa mengine vivyo hivyo yanachagua wanyama. Kwa hiyo tunaona taifa hapa likiwa linaibuka, na taifa hili Biblia inatuambia linaibuka kutoka katika nchi. Tuliona katika masomo yaliyopita katika Ufunuo 17:15 ya kwamba maji mengi huwakilisha mataifa, huwakilisha sehemu yenye watu wengi, large populated area. Sasa tunaona taifa likiibuka sio kutoka katika maji, bali likiibuka kutoka katika nchi. Utasema unabii unatuambia nini? Unabii unatuonyesha taifa ambalo lilikuwa linaibuka likitokea upande ambao ulikuwa haukaliwi na watu. Na Biblia kama vile ilivyotueleza katika kitabu cha Daniel sura ya 7 fungu la 2 na la 3 ya kwamba wakati zile falme nne zilizotangulia zilipokuwa zikiinuka, zilitokea baharini, pepo zikavuma. Tukaona pepo ilimaanisha machafuko, vita, hali ya kutokutulia kwa amani, ya kwamba mataifa haya yalikuwa yanapoibuka yalikuwa yanapinduana. Lakini taifa inapoibuka hatuoni pepo zikivuma. Maana yake lilikuwa liliibuka kwa amani bila kumwaga damu. Wapendwa, kidokezo cha kwanza kinachotusaidia kuelewa utambulisho wa taifa hili ni kwamba liliinuka kwa wakati uliotabiriwa. Katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 10, Biblia inasema mtu akichukuliwa mateka, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Vile vile kama ilivyokuwa kwa mtu wa siri wakati wa zama za giza la kiroho za duniani, Mtu wa siri, yaani mpinga Kristo, alitesa watu wa Mungu, alikandamiza uhuru wa dini, aliteka na kuua kwa upanga. Na Biblia inatuambia kama ukiteka utatekwa, ukiua kwa upanga utauawa kwa nini? Kwa upanga. Mwisho wake ulikuwa hivyo. Wakati wa mwaka ule 1798 tuliona mamlaka ya Rumi ya kidini ilivyokomeshwa. Jenerali Berthier akiongoza majeshi ya Ufaransa aliung'oa utawala wa Rumi ya kidini. Kipindi hicho alikuwa Pope Pius, akang'olewa, akachukuliwa, akaenda kufungwa gerezani kule Ufaransa, na baada ya miaka miwili alikufa gerezani. Na mwaka wa 1798 Biblia inatuambia mamlaka hii inapoanguka, Yohana anaona taifa lingine likiinuka. Hebu tuangalie historia kidogo ya kuinuka kwa Marekani. Marekani ilipata uhuru wake mwaka 1776. Kuanzia mwaka 1783 mataifa ndiyo yakaanza kukubali uhuru wa Marekani. Ilipofika mwaka 1787 Marekani ikapitisha katiba yake ya kwanza. 1991 Bill of Rights, yani muswada wa haki za binadamu ukaongezwa katika katiba ya Marekani. Lakini sikiliza, mwaka huu muhimu, mwaka 1798, wakati ambapo Rumi ya kidini ilikomeshwa na Ufaransa, ndio mwaka huo huo ambapo Ufaransa lililokuwa taifa kubwa kwa wakati ule kwa Ulaya na kwa dunia kwa wakati ule ikaitambua uhuru wa Marekani rasmi. Kwa hiyo wakati Ufaransa inakomesha Rumi ya kidini, mwaka huo huo Ufaransa inatambua mnyama mwingine anayeibuka kutoka katika nchi kavu. Kidokezo cha pili cha kutusaidia kuelewa identity ya taifa hili ni kwamba halikuwapo hapo mwanzo, ni taifa jipya. Biblia inatuambia katika Ufunuo 13:11, kisha nikaona mnyama mwingine. Hakuwa dubu, hakuwa simba ambao walishaibuka huko nyuma, hakuwa chui wala hakuwa yule mnyama wa ajabu. Alikuwa mnyama mwingine. Lilikuwa ni taifa jipya kabisa lililotengenezwa. Na tulijifunza katika somo lile la vita vya joka dhidi ya mwanamke bikira na masalia wake, ya kwamba watu wa Mungu walipokuwa wakiteswa na kuonewa kule Ulaya, walitafuta makimbilio, na kwa bahati nzuri waliona bara jipya, Amerika ya Kaskazini, wakatupa vyombo vyao katika maji, wakasafiri umbali mrefu katika bahari kutoka Ulaya kwenda Marekani ya Kaskazini, ambako wakati huo ilikuwa ikikaliwa na watu wachache sana, jamii ya Wahindi wekundu. Na Biblia inatuambia kama kidokezo cha tatu, ni taifa ambalo lingeinuka haraka. Katika Ufunuo 13:11 Biblia inasema akapanda juu. Neno hilo akapanda juu, maana yake ama linaweza kuwa na maana akainuka ama ikainuka haraka. Sote tunajua na kushuhudia jinsi historia inavyotueleza namna ambavyo Marekani tangu ipate uhuru wake ilivyoinuka na kuwa taifa kubwa linaloshikilia uchumi wa ulimwengu. Unabii unatimia mbele ya macho yetu. Kidokezo cha nne, Biblia inatuambia Marekani ingeibuka ama ingeanza kutawala kwa misingi ya haki, usawa, kwa mfano wa Kristo. Katika Ufunuo 13:11 Biblia inasema naye ana pembe mbili mfano wa mwana-kondoo. Mwana-kondoo ni neno linalotumika katika Biblia, na linapotumika katika Biblia mwana-kondoo humaanisha tabia safi ya Kristo. Ndiyo maana katika Yohana 1:16 tunaona Yesu anaitwa mwana-kondoo wa Mungu. Katika mifano mbalimbali ya Agano la Kale ya huduma za hekaluni, Yesu anawakilishwa na mwana-kondoo wa Mungu. Kwa hiyo tunaona taifa linaloinuka katika misingi ya haki na usawa, si taifa linaloibuka likiwa limetenganisha uhuru wa dini na uhuru wa serikali. Marekani kwa wakati linapoibuka ndio linakuwa taifa kubwa la kwanza kutenganisha dini na serikali. Nataka nikwambie, kwa wakati ambapo Marekani inaibuka, kule Ulaya kote dini ilikuwa inaendesha serikali. Kule Mashariki ya Kati tunajua dini za kubwa ya Mashariki ya Kati ina tabia ya kuendesha serikali. Kule kwa Wachina wa komunisti na Warusi, dini zao za asili ziliendesha serikali. Lakini Marekani inainuka kama land of free, taifa huru likitenganisha uhuru wa dini na uhuru wa serikali ili watu wawe na uhuru wa kumtumikia Mungu wanavyotaka, na wanaibuka na sera ya haki na usawa kwa wote, sera ambayo Kristo aliitangaza. Wanaibuka wakiwa wametenga serikali na dini, kama Kristo alivyosema, ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni nani? Mpeni Mungu. Na hivyo linainuka likionyesha tabia ya mwanakondoo. Katika amendment, rekebisho la kwanza la katiba ya Marekani, nina nukuu akisema, bunge la Marekani, Congress shall make no law respecting an establishment of religion. Bunge halitakiwi litengeneza sheria yoyote kuheshimu uanzishwaji wa dini yoyote. In prohibition of free exercise of thereof, ama bunge kutengeneza sheria ya kukataza dini yoyote ile. Or bridging the freedom of speech, ama kuzuia uhuru wa kuongea. Andiko hilo la kikatiba linamaanisha ya kwamba Marekani serikali yake ingejengwa katika msingi wa kutokuwa na dini ya taifa. Wakati mataifa mengine yote wakati ule yalikuwa na dini ya taifa, Marekani ilisema sisi ni taifa huru, hatutaki taifa liwe na dini. Na hivyo serikali ikajiondoa katika masuala yote ya kusimamia dini, tabia iliyoonekana kama mwanakondoo. Lakini Biblia inatuambia katika kidokezo cha 5, taifa hili lingekuwa na ushawishi mkubwa duniani. Katika kitabu cha Ufunuo 13:12 Biblia inasema, naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele zake, naye aifanya dunia, sikiliza hilo neno, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie yule mnyama. Kwa hiyo anasema taifa la Marekani lina uwezo wa kuifanya dunia ifanye chochote inachotaka. Ina huo uwezo. Biblia inatuambia taifa hili ni taifa kubwa ambalo lina ushawishi mkubwa, na hata leo tunashuhudia kwamba ikiwa kuna nchi yoyote itafanya jambo lolote kinyume na sera za Marekani, taifa hilo litawekewa vikwazo, uchumi wake utaanguka, maisha ya watu wale yatakuwa magumu. Mfano mdogo, mnaona tu nchi jirani yetu hapo Zimbabwe, kilichotokea alipoenenda kinyume na sera za Marekani. Kwa ni taifa kubwa lenye ushawishi, lakini unabii unatuambia ushawishi huu wa Marekani utautumia vibaya tunapoelekea nyakati hizi za mwisho, na itabadili tabia yake kutoka kuwa kama mwanakondoo na kuanza kunena kama joka. Biblia inatuambia kama kidokezo cha 6, Marekani itabadili tabia yake. Biblia katika Ufunuo 13:11 inasema, naye akanena kama nani? Kama joka. Niwakumbushe joka ananenaje. Tuliangalia katika somo lile la vita vya joka dhidi ya mwanamke bikira na masalia wake, tukaona joka, hasira ya joka katika Ufunuo 12:17, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda kufanya vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo kwa Marekani kuanza kunena kama joka, maana yake Marekani inaichukua vita hii ya joka na inaanza kuiendesha yeye yenyewe. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba Marekani itaanza kuja na sera zinazoangamiza ama zinazoleta shida kwa uhuru wa dini. Marekani inaponena kama joka inamaanisha itakuja na sera itakayominya uhuru wa dhamiri na uhuru wa watu kumtumikia Mungu kwa vile wanavyotaka. Utaniambia taifa linanenaje? Wapendwa, taifa linanena kwa kupitia mabunge yake. Yaani kinachopitishwa kama sheria bungeni ndicho Tanzania inasema. Kwa kutaka kujua Tanzania inasema nini, angalia sheria zake. Kwa taifa linanena kupitia sheria, na tunaambiwa taifa la Marekani litanena na kuambia wanadamu na kuambia watengeneze sanamu ya mnyama. Wapendwa, kwa miaka 1260 wakati dunia ikiwa imefunikwa na giza la kiroho, mamlaka ya Rumi ya kidini ilikuwa ikiendesha serikali mbalimbali. Marekani ikiwa inaanzisha nchi yake ikalikataa hilo, ikataka dini na serikali vitengane. Lakini wakati Marekani inaanza kuinuka, waasisi wa Marekani mbalimbali, nitakusomea nukuu ya mmoja aliyekuwa rais wa Marekani Abraham Lincoln alieleza akisema, I see a very dark cloud on America horizon and that dark cloud is coming from Rome, ya kwamba ninaona giza jeusi likitoka katika pwani ya Marekani na giza hilo jeusi linatokea kule Rumi. Wakati taifa hili la Marekani likiendelea kukua, tayari Rumi ilishaanza kuingiza ushawishi wake wa kutaka kuligeuza taifa la Marekani lianze kunena kama joka. Mmoja kati ya majemedali waliopigana katika vita vya kimapinduzi kule Marekani aliyejulikana kwa jina la Lafayette anasema hivi: ni kwa maoni yangu kwamba ikiwa uhuru wa nchi hii, yaani Marekani, vikiangamizwa, basi itakuwa ni kwa sababu ya viongozi wa dini wa chama hiki cha kijasusi cha kanisa ya Rumi, yaani Jesuits, na ambao ni wabunifu katika mikakati, lakini ni maadui wa uhuru wa watu na dini. Na anasema wameanzisha vita nyingi kule Ulaya. Waasisi wa Marekani waliona giza lililokuwa linaikaribia Marekani na kuifunika, kuibadilisha kutoka kuwa kama taifa la mwanakondoo kuligeuza kuwa taifa la kama joka. Na jitihada hizo, sina muda wa kueleza namna gani taifa la Marekani lilibadilishwa, muda wangu ni mdogo sana, lakini jitihada zilizofanyika zinaonyesha matunda makubwa. Na kwa mara ya kwanza katika historia, kwa zaidi ya miaka 300 tangu taifa la Marekani lipate uhuru mwaka 2015, kiongozi wa kanisa la Rumi duniani anakuwa ni kiongozi wa kwanza wa kanisa hilo kuhutubia bunge la Marekani, jambo ambalo wasingeliruhusu wahasisi wa taifa la Marekani. Na waasisi wote ambao walikwenda kinyume na matarajio ya Rumi walikuwa assassinated. Lincoln alikuwa assassinated, na wengine wote waliopinga sera za Rumi waliuawa. Wapendwa, kipindi cha uhuru wa Marekani ambacho kinamaanisha uhuru wa dunia, kwa sababu Marekani anatumika kama polisi wa Rumi kuitawala dunia, kinakaribia kuisha. Mmoja kati ya majaji wa mahakama kuu Marekani alinukuliwa akisema, ukuta unaotenganisha kanisa na serikali ni sitiari itegemeayo historia mbaya, sitiari ambayo imedhihirika haifai kuwa dira ya hukumu, afadhali iachwe wazi na dhamiri. Kwa hiyo tayari mawazo yameshaanza kupandikizwa katika akili za baadhi ya watu wa juu katika serikali ya Marekani ya kwamba sasa ule ukuta kati ya dini na serikali uondolewe, maana hauna manufaa. Wakati ukuta kati ya dini na serikali ndio umefanya taifa la Marekani liwe taifa lililobarikiwa. Na ninataka nikueleze, ningekuwa nazungumza na Wamarekani ningewaambia sababu ya taifa lao kubarikiwa na kuwa taifa kubwa kuliko yote ni kwa sababu waliheshimu uhuru wa dhamiri. Lilikuwa taifa la makimbilio kwa watu wa Mungu waliotoka kule Ulaya wakikimbizwa kwa sababu ya kutetea imani. Na Mungu akalibariki lile taifa sababu lilikuwa taifa la makimbilio, akaliinua, limekuwa taifa kubwa, na sasa limeshikana mkono na Rumi kuangamiza na kuharibu tena uhuru wa dhamiri. Wapendwa, ninanukuu katika gazeti la St. Louis Dispatch ya Oktoba 29 mwaka 1991, anasema wakati sheria ya haki za binadamu Marekani ikitimiza karne mbili, Mahakama Kuu inatunga upya sheria ya uhuru wa dini katika karne ya tatu. Kwa ujumla, mtazamo mpya wa mahakama unaisaidia dini zinazokubalika na wengi na kupinga zile zisizo za kawaida. Kwa hiyo tayari maoni na mapendekezo ya kupendelea baadhi ya dini kuliko zingine yameshaanza kukubaliwa. Wakati taifa la Marekani lilipokuwa linaanza lilikuwa republic. Republic sio democratic. Nisikilize vizuri. A republic government ni a government ambayo inafanya kile kilicho sahihi kulingana na katiba yake. Ndio maana Marekani wanapompigia kura rais, kuna kitu kinaitwa electoral college. Unaweza ukashinda, wananchi wengi wakakuchagua wewe, lakini ikiwa electoral college zile kura za majimbo hautazishinda, hauwezi kuwa rais. Na ndicho kilichotokea 2016. Hillary Clinton ameshinda popular vote, wananchi wamemchagua, lakini kura za majimbo ameshinda Trump. Na walitengeneza system hiyo kusaidia watu wengi wasiminye uhuru wa wachache. A republic government. Lakini wapendwa, tunaambiwa mabadiliko yanaanza kutokea. Katika gazeti la Liberty la Mei na Juni 1990, viongozi wa Kikristo wananukuliwa wakisema, Wakristo wakiungana Tunaweza kufanya kitu chochote, tunaweza kupitisha sheria yoyote au marekebisho yoyote, na hicho ndicho tunachoazimia kukifanya. Na hivyo yale mambo yaliyosababisha matatizo kule Rumi, Wakristo kutaka kuendesha serikali, sasa yanataka yatokee Ulaya, kuyatokee Marekani, kwa Wakristo wa Marekani kutaka kuungana na kutengeneza sheria ili serikali ifanye mapenzi ya makanisa. Na hicho katika kitabu cha Ufunuo kinaitwa sanamu ya mnyama. Mnyama, mamlaka ya Rumi, alitawala akiunganisha dini na serikali, yaani kanisa linaiendesha serikali kama inavyoonyeshwa katika Ufunuo 17. Na hivyo kwa Marekani kutengeneza sanamu ya mnyama ni Marekani kuacha kanuni zake za kutenganisha dini na serikali, kuondoa kile kiambaza, kuuvunja ule ukuta na kuacha kuwapatia mamlaka viongozi wa dini kuendesha sera za Marekani. Na hatua hiyo inapofikiwa, Marekani inakuwa imetengeneza sanamu ya mnyama, kwa maana inakuwa imetengeneza serikali ya mfano ule ule kama serikali ya Rumi wakati wa zama za giza. Katika kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 449, mjumbe wa Mungu anaandika, anasema, katika tendo lile lile la kulazimisha wajibu wa kidini kwa kutumia mamlaka ya kidunia, makanisa yenyewe yangeunda sanamu ya mnyama. Na hivyo kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 inatuambia Marekani itakataa kanuni zake na kutengeneza serikali inayofanana na serikali ya Rumi ya kidini, serikali ambayo dini inaendesha serikali, na dini inapoendesha serikali, zile dini ambazo ni za watu wachache zinasafa. Wapendwa, nataka nikwambia sasa ni jioni, tunakaribia nyumbani. Rais ambaye anatawala sasa hivi Marekani, wakati anafanya kampeni zake mwaka 2016, moja kati ya ahadi aliyoitoa kwa wapiga kura wake ya kwamba ikiwa atachaguliwa kuwa rais ataondoa ukuta, kiambaza kinachotenganisha dini na serikali, na akawaahidi katika hotuba yake ya kwamba Wakristo wa Marekani, ninataka niwarudishie tena nguvu mliokuwa nayo, nguvu ambayo mmeipoteza, ili Wakristo tena mshike serikali. Unaweza kuona ni jambo zuri serikali iendeshwe na dini, lakini ni jambo litakaloleta mateso kwa watu wanaosimamia dini ya Biblia, neno la Mungu. Nataka nikwambie, uongozi wa serikali ya Marekani ukaanza mchakato wa kuondoa sheria inayoitwa Johnson Amendment, sheria ambayo imeweka kiambaza ya kwamba ikiwa viongozi wa kidini watajiingiza katika masuala ya kisiasa wataondolewa exempt status, uhuru wao wa kutokutoa kodi. Na hivyo rais wa Marekani akasaini amri ya rais ili ikiwa kiongozi wa kidini yoyote atajiingiza katika masuala ya kisiasa, basi sheria ile isiwe na meno juu yake. Na hivyo ikiwa unafuatilia siasa za Marekani sasa hivi, maana unabii unatutaka tutazame macho yetu Marekani, maana matukio makubwa yanaanzia kule. Ikiwa unafuatilia vizuri, utagundua sasa hivi kuna nguvu kubwa, sera nyingi za Marekani zinaendeshwa na jumuiya za Wakristo. Hata uamuzi wa kuhamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv kule Israeli kuupeleka Jerusalem ni uamuzi ambao unapendelea sera za makanisa. Mwaka 2016 asilimia 80 ya white evangelical ndio waliompigia kura Trump na wakamwezesha kuingia madarakani. Na sasa hivi viongozi wa kisiasa wameshajua kwa kutumia ubavu wa kidini wanaweza kuendelea kubaki madarakani. Na hivyo Biblia inatuambia hali hiyo ya viongozi wa kidini kuondoa ukuta wa serikali na dini, watatengeneza mfumo uliokuwepo Rumi, mfumo ambao utakandamiza haki za wachache, ikiwemo haki ya kuabudu siku ya Sabato. Maana kanisa litakalopendelewa, mamlaka itakayopendelewa ni mamlaka ile ya yule mnyama ambayo sabato yake sio sabato ya Bwana ya siku ya saba, ni sabato ya siku ya kwanza ya juma, sheria ya Jumapili. Nikamuona Mungu mwaka 2017 wakati ambapo sheria ya taksi ya kodi mpya Marekani ilipopelekwa bungeni na ikiwa na marekebisho ya kuondoa hiyo Johnson Amendment inayotofautisha dini na serikali, kipengele hicho kilifeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaona saa hizi ni jioni na watoto wangu wanahitaji muda zaidi wa kujiandaa.
Mungu anatuonea huruma, anapunguza kasi ya matukio ya siku za mwisho ili mimi na wewe tupate kujiandaa. Katika kitabu cha Luka 21:28 Biblia inasema, basi mambo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa maana ukombozi wenu umekaribia. Muda si mrefu, muda si mrefu, Marekani, huu mchakato uliokwama 2017 utaanza upya kuondoa sheria ile inayotenganisha serikali na dini. Hatujui lini, kwa sababu Biblia na unabii hatutajii tarehe, lakini dalili zote zinaonyesha sasa ni jioni. Hivi karibuni mamlaka hii ya Marekani itashikana mkono na Rumi na kutengeneza sanamu ya mnyama, serikali yenye sera zinazofanana na serikali za Rumi. Na Mungu anasema tunapoyaona haya tuinue vichwa vyetu. Katika kitabu kile cha Warumi 13:11 mpaka 10, 10 kwanza 11 anasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika kuwadia. Huu ni wakati wa kuamka katika usingizi, rafiki unayonitazama kule mtandaoni na hapa kanisani. Ni wakati wa kumchagua Yesu na kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ikiwa unasema ninatamani Mungu anisaidie, pambano kubwa liko mbele yetu, Bwana anisaidie. Shetani atakapoleta kisulisuli cha vita kati ya uongo na ukweli, Bwana anisaidie nisimame upande wake. Ziko namba zinapita chini ya skrini. Ikiwa unatamani, kesho tuna ubatizo. Ikiwa unatamani kumchagua Yesu na udhihirisha hilo ulimwenguni kwa kubatizwa, tuma message, tutafute, tutakuelekeza. Ikiwa unatamani kujifunza zaidi, pia tutaarifu. Lakini ikiwa unasema natamani sasa hivi tunapoenda kuomba, Mungu anisaidie niweze kusimama upande wa watu wake, basi utasimama pamoja nami tunapofunga kwa ombi. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana Mungu wetu kwa vile ambavyo unatupenda na hutaki twende gizani. Umetufunulia kila kitu katika unabii ili sisi watoto wako tusiende gizani tukajikwaa. Nuru kubwa namna hii. Wewe ulituambia katika kitabu cha Yohana, unatueleza haya kabla hajatokea, ili atakapotokea tupate kuamini. Kuza imani zetu Bwana, matukio ya siku za mwisho yanavyoendelea kutukia, ukakuze imani zetu, tuendelee kukutazama wewe, tukayaweke mambo yetu sawa, maana ukombozi wetu umekaribia, tumekaribia nyumbani. Asante kwa sababu ninajua utaendelea kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.